Hakika ni wakati mzuri na ni wakati mwingine tena, mwanamichezo mwenzetu, karibu Data Sports, no bla bla. Tuko na Nasir Harfan, tunakwenda kuzungumza lugha moja tunayo ni michezo, michezo zaidi ndiyo ambayo tunakwenda kuzungumza hapa. Yako mengi, lakini kubwa zaidi bwana ni moto ambao unawashwa na Henock Inonga Baka, beki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na timu ya taifa ya Kongo. Ni miongoni mwa wachezaji wachache walioitwa ambao wanapiga katika bara la Afrika alafu anapata nafasi ya kuanza katika kikosi cha timu ya taifa ya Kongo. Si rahisi kama unavyodhani, lakini Inonga ni miongoni mwa wachezaji hao ambao wanacheza Afrika na anajihakikishia nafasi ya kuanza katika kikosi hicho kilichosheheni wachezaji mbalimbali kutoka Ulaya. Nasir atakwenda kutuambia kiwango chake na tetesi zinazomhusu yeye kuondoka, tutamhusisha kidogo na hizo timu. Je, akienda huko anaweza pia kuperform vizuri? Nasri Halfan, mambo vipi?
Safi, alhamdulillah. Vipi na wewe?
Uko vizuri?
Shwari kabisa.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, afya iko njema kwelikweli.
Sawa sawa.
Moto wa Inonga AFCON unauonaje wewe?
Ana perform vizuri sana na tena kwenye ngazi ya juu sana.
Ndio.
Nafikiri kwetu sisi Afrika kipimo chetu cha mwisho kabisa kimpira ni AFCON. Hakuna michuano mikubwa tena zaidi ya hiyo.
Okay.
Sasa ukimuona mchezaji kwenye hiyo ngazi kubwa kabisa anaweza kuperform vizuri, manake ubora wake ni wa hali ya juu.
Ndio.
Na toka kwenye group umeona amekutana na mtihani ule wa Morocco, na Morocco na wachezaji wazuri sana kina El Nasiri. El Nasir anafunga magoli hata akiwa na klabu yake ya Sevilla, manake dhidi ya Madrid, dhidi ya Barca, dhidi ya Atletico ya Diego Simeone ambaye ni muumini sana kuiset team kiulinzi, lakini bado El Nasir anaweza kutumika kwenye maeneo kama hayo.
Ndio.
Lakini Henock Inonga amepiga naye game fresh tu, amecheza dhidi ya Zambia, Zambia ambayo ina Patson Daka mbele kule.
Ndio.
Daka yupo zake Leicester City, msimu uliopita tu alikuwa Premier League, msimu huu hapo Championship, na tunategemea msimu ujao arudi kwenye Premier League, na bado Inonga amezima vizuri tu. Jana pia aliingia kipindi cha pili dhidi ya Misri, Misri ambayo wana wachezaji wengi sana wazuri, na bado Henock ameendelea kuonyesha ubora wake.
Ndio.
Kwa hiyo performance yake imekuwa nzuri sana, na uzuri ni kwamba ameiweka hiyo performance yake kwenye mashindano makubwa zaidi ambayo yanapatikana ndani kwa sisi wa Afrika.
Ndio. Beki wa Marseille yule ambaye anakipiga pale Bemba, anayekipiga pale Kongo, jana baada ya gemu akiwa anahojiwa bwana na chombo kimoja cha habari, amesema anavutiwa sana na anavyocheza Inonga, lakini amefika mbali, amesema yeye angekuwa anahusika kwenye swala zima la usajili, anatamani amchukue Inonga akakipige naye pale Marseille.
Mbemba.
Hii kauli ina ukweli na kile anachokionyesha Inonga, ama hawa wote ni Wakongomani, labda wanapeana upatu ili mambo yaende?
Mi kwangu mi naamini kwamba ina ukweli. Hata mimi kama ni namba 5 ningependa kuwa na namba 4 kama Henock Inonga.
Ndio. Okay.
Yaani namba 5 nimeitaja kimajina ile kwamba kuna yule ambaye ndo anazima kiongozi, alafu kuna yule ambaye unamtuma.
Unamwagiza bwana.
Henock ni yule ambaye anatumwa, Mbemba ni yule boss mwenyewe kwenye ile eneo. Sasa kwa namba 5 yoyote akiwa na mtu ambaye anamtuma kama Inonga ni kitu kizuri sana kwake. Kwa ajili Inonga kwanza ule uwezo tu wa kuzuia anao mkubwa sana.
Ndio.
Anazuia vizuri, ana speed pia, kwa hiyo ana uwezo wa kucover distance kubwa, lakini hewani anaenda vizuri, lakini akiamua kufanya tackling pia anapiga kwa umaridadi mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zile silaha za kudefend zote anazo vizuri, ana silaha zote za kuwa kama namba 4 yule center back ambaye anatumwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namba 5 yoyote ukiwa unacheza na Henock Inonga anakuwa anakupa luxury kubwa sana wewe wa kusoma mazingira mengine. Ukiwa unamuagiza tu hivi kwenye maeneo mengi sana anaweza kuyafanya kwa maridadi mkubwa sana. Kwa hiyo siamini kama ni kauli ambayo imekaa zaidi kiutaifa taifa, lakini ni kauli ambayo ni uhalisia. Naamini kama ingekuwa Henock hana huo uwezo, kwanza angekuwa anamchosha huyo Mbemba mwenyewe. Mbemba angekuwa anaona, sasa kocha unanipangia na mtu gani huyu, mbona ananifanya kazi yangu kuwa ngumu? Lakini Mbemba mwenyewe akiangalia anamuona Henock anamrahisishia majukumu yake anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo automatically anakuwa anapenda kuwa na mtu kama huyu hata kwenye klabu yake, kwa ajili atakuwa anafanya kumuona bora zaidi. Mwisho wa siku hizi ni kazi, sio ujamaa. Unajua, mimi nikiwa nafanya kazi na wewe alafu naona unanirahisishia kazi yangu, nitakuwa napenda kuwa na wewe mara kwa mara.
Yes.
Lakini hata kama tunatoka taifa moja alafu naona unafanya kazi yangu iwe ngumu, automatically nitakuwa sipendi kufanya kazi nayo. Kwa hiyo Mbemba naamini kauli hiyo imetokana zaidi na ubora ambao alikuwa nao Henock Inonga.
Ukimtazama Henock Inonga, mbali na Mbemba kuzungumza hayo maneno, wewe Nasri unalifahamu soka la Ulaya. Inonga kwa jinsi ambavyo anacheza anaweza akapenya kwenye vilabu vingi barani Ulaya.
Nafikiri anaweza, lakini ipo sehemu ya kuboresha na inawezekana ikawa ni sehemu ndogo sana mentally, akili tu, alafu na kocha ambaye atakuwa naye labda ni kocha ambaye atakuwa anataka nini kutoka kwa Henock Inonga.
Ndio.
Kama atakuwa anataka tu ile mlinzi tu ambaye atakuwa anahusika tu na swala zima la kuzuia tu, Henock ana huo uwezo mkubwa sana. Nafikiri sehemu ambayo kocha atakuwa anatakiwa kuziba madhaifu ya Henock, asimtumie zaidi kwenye kufanya build up, kumpa zaidi mpira mguuni. Henock ana huo upungufu. Akiwa na mpira mguuni, passing game sio upande wake wa mchezo. Hawezi sana kupass mpira.
Ndio.
Ana enjoy zaidi kudefend zaidi. Akiwa pembeni yake na center back ambaye atakuwa anahusika na masuala mzima ya kupass mpira na kujihusisha kwenye build up, hapo naamini unaweza kupata ubora wa Henock. Lakini sehemu nyingine ya yeye mwenyewe kujiboresha ni kujua anapokuwa uwanjani nini ambacho anaweza kufanya na nini ambacho hawezi kufanya.
Ndio.
Akiwa kwenye ligi yetu hapa tunaona kuna vitu vingi sana ambavyo huwa anavifanya, kama kucheza na jukwaa.
Ndio.
Sijui mara anataka kupiga chenga, mara anataka kupiga sweet pass sana, afurahishe jukwaa.
Ndio.
Sasa unapokwenda Ulaya, Ulaya wenzetu washavuka huko. Ukiwa unafanya tu vitu hivyo kidogo, kocha anaweza kuona wewe kumbe haupo serious wewe, kumbe unaleta hapa masara yako.
Ndio.
Anaweza akaachana na wewe muda wote. Anataka kila kitu ambacho unakifanya kwenye mchezo kiwe kina malengo ya kuisaidia timu ambayo upo.
Timu, yes.
Kwa hiyo uwezo Henock mimi naamini anao, lakini kuna sehemu ya kuboresha na kocha ambaye atakuwa naye anatakiwa kujua ni maeneo gani ambayo anatakiwa kumtumia. Na hivyo kuacha hayo masara masara, hata akiwa na national team ya Kongo sioni akiwa anafanya hivyo sana. Anafanya sana akiwa labda hapa nyumbani.
Yeah. Na Simba.
Yes. Kwa ajili itakuwa labda ashasoma mashabiki ambao tuliopo nao.
Ndio, Henock Inonga Baka ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kucheza popote pale hata Ulaya, lakini kuna vitu tu vikiwekwa sawa, basi Baka ni miongoni mwa mabeki wakubwa kweli kweli ambao watawavutia watu wengi, na yale masara masara yake ambayo anayaleta inaonekana kama vile labda analijua sana soka letu na mashabiki wanataka nini, lakini akiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kongo huoni vile vitu. Kwa hiyo akiacha hayo, ni miongoni mwa mabeki bora kweli kweli, na Nasir hapa amesema anaweza kwenda Ulaya na akazima kwenye timu yeyote ile, na Mbemba mpaka kuzungumza sio tu kwamba labda kwa sababu ya utaifa wala kwa sababu labda wanajuana, lakini uwezo wake ndio umesababisha mchezaji mwenzie bwana kuona huyu ana kitu, na tukiwa wote pale Marseille tutafanya vitu vizuri kweli kweli. Lakini safari yake ya kuzungumzwa haikuishia na ndugu yake, lakini huyu ni ndugu yake na ndio maana tumemwanza yeye kumzungumza. Ukitazama pia kuna tetesi za timu nyingi pia Afrika zinamhitaji. Nasreddine Nabi alimuona huyu akiwa anacheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Alishawahi kuifundisha Yanga na akakutana na Inonga Baka. Leo hii yuko FAR Rabat, anamuhitaji huyu. Ukitazama wanavyocheza FAR Rabat na hizi tetesi za Inonga kuhusishwa kule, ni aina sahihi ya mchezaji na timu.
Kwa ajili kocha ambaye anamtaka anamfahamu vizuri Inonga. Kwa hiyo mimi sina shaka lolote na hilo.
Yes.
Lakini kwa aina ya mpira ambao anapenda kufundisha Nabi, Nabi anapenda kufundisha mpira ambao mpira utaanza kuchezwa kuanzia nyuma kabisa.
Ndio.
Na ndio maana hata alipokuwa Yanga alikuwa na Diarra, then alikuwa na Dickson na Mwamnyeto, baadaye Baka, walinzi ambao wapo comfortable na mpira wataanza kupasiana nao mbele kutengeneza mashambulizi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa sio lazima saa nyingine labda kwenye eneo lako la ulinzi lote basi uwe na watu ambao wenye uwezo wa kupass mpira vizuri. Saa nyingine unaweza ukawa na labda kipa, then ukawa labda na beki mmoja na full back mmoja, hao ndio wakawa wazuri kwenye kupass mpira labda, alafu unakuwa na yule mwanaume mmoja ambaye kazi yake ni kusafa tu, kazi yake ni kuzuia tu, unakuwa naye kama huyo.
Ndio.
Hata Pep ni aina ya kocha ambaye anapenda Kutengeneza mashambulizi yake kuanzia nyuma, lakini kwenye kikosi chake anaye yule Mportugal yule Luis ni Diaz. Diaz ambaye sio mzuri sana kwenye kupasi mpira, yeye na enjoy zaidi kuzuia, anafanya block sana. Kwa hiyo makocha hata ambao wanapenda kutengeneza timu ambazo zina upasi mpira kuanzia nyuma wanakuwa na walinzi pia ambao labda passing game sio game zao, uwezo wao tu ni kuzuia.
Ndio.
Na hata kama ilivyo kwa Klopp na kina Van Dijk na kina Trent ambao ni wazuri sana akiwa na mpira, lakini ana Ibrahima Konate ambaye ni jitu babe babe fulani hivi, zuia sana.
Okay.
Kwa hiyo hata kwa Nabi pia atakuwa anamjua vizuri Inonga, atakuwa anajua namna ya kumtumia, na kwa upande tu wa kudefend tu peke yake mimi sina tatizo lolote na Inonga. Inonga anaweza kucheza vilabu vingi sana barani Afrika.
Ndio. Inonga anaweza kucheza vilabu vingi sana barani Afrika, ni maneno ya Nasir Khalfani, lakini klabu ambazo anahusishwa nazo ziko nyingi, ila inaonekana bwana Nasreddine Nabi kutoka FAR Rabat ambaye alikuwa pia kocha wa zamani wa klabu ya Yanga anahitaji pia huduma ya mlinzi huyo kitasa kwelikweli kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Mbappe pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamemtaja sana Inonga kuhusishwa na Marseille, anasema huyu bana nikicheza naye pale na enjoy kweli kweli. Ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wameonyesha kiwango kikubwa kweli kweli katika AFCON ya mwaka 2023 ambayo inapigwa 2024. Nasri, nataka tumalizie kwa kutazama kidogo Inonga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bado anahitajiana hivi, kwa mimi jicho langu nikiona. Je, ni nyakati sahihi kama Inonga akilazimika kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwa club haiwezi kuwa habari nzuri kumpoteza mchezaji wao bora.
Ndio.
Yaani hakuna club ambayo huwa inapenda mazingira kama hayo, kupoteza nguzo yake.
Ndio.
Club yoyote inapenda kubaki na nguzo zao ili kuweza kufanya vizuri kwenye misimu husika. Lakini kila club inakuwa na uwezo wake kwamba kuna sehemu mchezaji akifika, saa nyingine na kwa club ambayo anakuwepo inakuwa ni ngumu sana kuweza kumzuia kwa mambo mengi sana, mafanikio, mataji ambayo anaweza akavuna, fedha, prime ile, mashabiki na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa performance hii ambayo ameiweka Inonga toka awe na kikosi cha Simba, haitakuwa story ya kushangaza tukiona labda Inonga sasa imefikia wakati na yeye akaamua kutaka kuondoka Simba. Haitakuwa habari nzuri kwa Simba, lakini ndio mpira ulivyo. Kuna biashara hapo, kama ana mkataba fulani mrefu, Simba anaweza akatengeneza pesa, wakaingia sokoni tena kutafuta mlinzi mwingine ambaye labda baadaye tena itakuwa hivyo hivyo. Walishaondoka wachezaji wengi sana ndani ya Simba, na kipindi waliondoka Chama na Miquissone kwa pamoja, kuna fedha ambayo walivuna hapo juzi kati kwa majirani zao Young Africans, Mayele aliondoka.
Ndio.
Kwa hiyo kuna level hao wachezaji wakisha perform kwa club zetu inakuwa ni ngumu sana kuweza kuwazuia.
Yes. Tumalizie na faida za mchezaji kama ata move nje ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Pesa haswa wanapata pesa, connection inakuwa inatengenezeka hapo, manake lazima kuna club ambayo itakuja kufanya biashara na Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo club ambayo itakuja kufanya biashara na Simba lazima kuwe kuna mawasiliano. Kwa hiyo kuna hiyo connection ambayo itatengenezeka, lakini faida kubwa sana ni pesa. Simba alitumia pesa kumleta Henock hapa, lakini na wao watahitaji pesa kubwa zaidi ya ile ambayo walikuwa wanatumia, na ni miongoni mwa njia ambazo club huwa zinajitengenezea pesa zaidi. Kwa hiyo faida kubwa sana ni kuendelea kutengeneza pesa hapo, na Simba amekuwa anafanya hivyo.
Ndio.
Kama Inonga atafanya hivyo, maanake hata kwa kwanza msimu uliopita tu walifanya hivyo kwa Sakho, walipata pia pesa hapo.
Ndio. Bana, nikushukuru sana Nasri.
Shukrani na wewe.
Ndio, ni Nasir Khalfani huyo amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada, wacha nikwambie tusubiri kuona je, Inonga ataendelea kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuwasha moto kweli kweli kwenye AFCON 2023 ambayo inapigwa 2024. Viko vilabu na mawakala kadha wa kadha wanahitaji bwana kumtoa pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kumpeleka kwenye timu zao, lakini FAR Rabat ni miongoni mwa timu ambayo inapigiwa upatu kweli kweli ili Inonga akaongeze nguvu huko kwenye timu ambayo ipo chini ya mwalimu alishawahi kupita katika klabu ya Yanga Nasreddine Nabi Mohamed, lakini muda ni majibu sahihi ya kila swali ambalo Huwa tunajiuliza. Na ikitokea je, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba itakuwa tayari? Tusubiri kuona. Jina langu naitwa Nicholas John. Maneno mazuri kweli kweli ya kiufundi ulipata kuyasikia kutoka kwake Nasir Halfani. Nyuma ya kamera ni Brian James, yeye ndo anatupa picha nzuri ya sisi nyakati hizi. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usipate tabu kuuliza wapi tutakutana, ni hapa hapa Data Sports. No bla bla. Kwa heri.